Yo, what's poppin'? Naitwa Kenneth Kevin Exclusive African Sun, the one door in town, in charge wako wa stori zote za burudani na ku-update. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Ustazi Juma na Msoma, ameshare clip ambayo inaonesha namna gani anavyomuongelea Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa, na alikuwa anamuongelea maneno fulani hivi kama ya kudhalilisha, unaweza ukachukulia hivyo, lakini pia alikuwa ni kama anamshauri Diamond Platnumz kwamba ampende Zuchu wakati wote, wakati ambavyo yuko sasa na wakati ambavyo atakuwa baadaye, kwa sababu baadaye Zuchu ataonekana kuwa kama alivyo mama yake sasa hivi. So akaongea vitu vingi sana Ustaz Juma na Msoma pale, na watu wakawa wanasubiri kwa hamu sana reaction ya Zuchu kwenye hiyo clip, na Zuchu amemjibu Ustaz Juma na Msoma kupitia Instagram yake kwa kuiposti video hiyo na kuisindikiza na caption inayosomeka: Sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipotezi muda na si hulka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pengine ni kioo kwa watu kadhaa. Hali kadhalika mama yangu mzazi, legend, nguli aliyoipa tasnia heshima, kushiriki kampeni toka enzi za Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hajawahi kumdhihaki mtu na si mgomvi, na najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu umaarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojihusisha na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya wazazi wangu na kudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimtandao sidhani kama ni sahihi. TCRA Tanzania, naomba mwongozo. Zuchu anaendelea kwa kusema, nimeongea na mameneja wangu tayari tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na dhihaka za makusudi kama hizi. Baba uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante, tukutane kwenye mkono wa haki. Huyo ni Zuhura bin Othman, mtoto wa Khadija Kopa ambaye pia ni msanii wa record label ya WCB. Ameandika ujumbe huo wa wazi kabisa akilaani vikali kile kilichofanywa na Ostaz Juma wa Msoma kupitia ukurasa wake wa Instagram, akielezea maumbile yake lakini pia maumbile ya mamake mzazi na vitu kama hivyo. Msikilize Ostaz Juma na Msoma kile alichokuwa kikiongea hapo.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.
Ulikuwa ukihangaika kulitafuta chimbo la viatu vya watoto, yani slippers zenye ubora. Sasa nakusanua kuwa duka letu lililoko mtaa wa Glina Likoma, yani Biot, tunavyo viatu hivyo. Fika dukani kwetu ili kupata viatu vyenye ubora kwa ajili ya wateja wako kwa bei ya jumla na rejareja. Unapata viatu hivi vyenye namba 24 mpaka 30 na 30 mpaka 35 kwa bei kama unaseleleka. Fika katika duka letu lililoko pale mtaa wa Glina Likoma ili kupata kiatu cha hadhi yako. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga namba 0712 73 93 40.